Praise God, Sunday school. Praise God, daughters of faith. Praise God, the pillars. Praise God, the teens. Nice. So this is the wonderful day that God give me to minister for you. So I want to thank Pastor Karanja and Pastor Jim for giving me this opportunity on Teens Sunday. Thank you. And the other pastors and my fellow teens. So my topic is about salvation.
Kichwa cha ujumbe wangu ni kuhusu kuokolewa.
So in your understanding, what is salvation?
Katika kuelewa kwako, nauliza kuokolewa ni nini?
Najua mnaweza kuwa unasema nimeokoka, lakini
I know you might be saying that you are saved, but
umesema James mwingine amesema,
others are saying because someone else has said,
ama wewe mwenyewe umesema ndani ya moyo wako.
or you are saying from the deepest part of your heart.
So what is salvation? Salvation
Kwa hivyo kuokoka ni nini?
is the act of being delivered by something or somebody. So na kumbuka ile story ya Adam and Eve walifanya sin from God.
You remember the story of Adam and Eve that committed a sin against God?
Hao walikuwa wazazi wetu wa kwanza.
They were our first parents.
Alafu shetani akakuja akawadanganya,
And the devil came and lied to them.
na shetani ashindwe.
And
Leo si mzuri kudanganywa na shetani, usikubali.
being lied by the devil is not good.
So mimi nikiamka asubuhi
When I wake up in the morning,
niambia Mungu nipe tu neno.
I always tell God to give me a word.
Naamka asubuhi na naomba
I wake up in the morning and pray,
hadi nikiwa shule.
even when I'm at school.
Nikiwa shule kuna wasee hawajaokoka.
At school, there are people who are not born again.
Kaa shule yetu ni 10% ama 50% wenye wameokoka.
At our school, it's around 10% or 50% that are born again.
So mimi nikiwa mmoja wao, mimi nimeokoka
When he being one of them, and he saved,
na nilianza kuokoka nikiwa class 8.
and he was born again when he was at class 8.
Nikiwa class 7 kulikuwa na temptation most.
At class 7, there was a lot of temptations.
Hizo zingine si za leo, sitaki kuambia story yangu.
The rest is not about today. I'm not going to give you my story.
So the media people give me John 3:16.
Watu wa media tupatieni Yohana 3:16.
Tuone vile Mungu alitupenda
We see how God loved us.
akatoa mtoto wake yake.
He sacrificed his only begotten son.
So Mungu alitupenda sana akaona hii
So God loved us so much and so that this world
dunia imeharibika. So niko akaona ndani kwa mtoto wangu
is totally ruined. So let me give my only son
ase aokole hao wasee. Ndio maana dhambi most wamefanya,
so that he can save the world because of what you have done.
hadi dhambi ya kuona, kufanya,
The sin of seeing, the sin of doing,
hadi kunusia.
even smelling.
Menusia dhambi most,
You have smelled a lot of sins.
hadi si wote ni sina. Lakini juu Mungu alikuja akatoa mtoto wake wa kipekee
All of us are sinners, but because God gave his only son,
wakaokoka.
we are saved.
So najua tutasoma Bible, kila mtu anisaidie kusoma hapo hivi.
God so loved that
So loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. So What is the understanding of hapa hivi?
Kwa hivyo maana ya
Hapo alitupenda si wote, akaamua kutoa mtoto wake wa kipekee
that he loved us so much, all of us, that he sacrificed his only son
akuja tu nini ya dhambi zetu.
so that he can die because of our sins.
Sasa nataka kuona the ways of salvation.
Tunataka kuona njia za wokovu.
So the media people, please give me Romans 8 by nini verse 10.
Kwa hivyo watu wa media tupatiane Romans ama kitabu cha Warumi 8:10.
So naweza penda take note, kuwa na Bible na kalamu, nisahau kusema hivyo.
Unafaa kuwa na Bible na notebook, kalamu.
So the first thing ni believe in your heart and confess with your mouth, you shall be saved, nini saved.
Kitu cha kwanza ni kuweza kuamini kwa roho yako na kukiri katika na mdomo wako na utaweza kuokolewa.
So ya pili ni faith can make someone not be confessed. Ukiwa na uoga, sijui hapo uenda sema, lakini
He said,
ukiwa na uoga unaweza sema mi rafiki yangu nimeokoka.
those who are afraid can say that my friends are not saved.
So ukaenda kanisa
Na uende kanisani
ukapata Pastor Karanja anaombea wasee wameokoka.
and see Pastor Karanja praying for those who are born again.
Je, hiyo uoga yako nasema siwezi enda kuombewa.
Because of your fear, you say that you can't go to pray, to be prayed for.
Leo ni kiburi.
That is pride.
So as my fellow Christian, nawaambia mwache kiburi.
Kama Wakristo wenzangu, we are praying that you stop the spirit of pride.
Kiburi ni mbaya.
Pride is wrong.
So hadi niko hapa
When I am here,
sasa napeana neno la Mungu.
I am giving the word of God.
So ya pili ni vile mnaomba.
The second thing is how you pray.
So mnataka ulize nini hii neighbor?
I want you to ask your neighbor,
How many times unaomba kwa siku?
how many times do you pray in a day?
Amekujibu aje? Kitu kingine nataka wewe mwenyewe ujiulize,
The other thing that I want you to ask, I want you to ask yourself,
unasoma Bible mara ngapi? Mimi sitaki uniambie unasoma mara ngapi.
how many times do you read the Word of God?
Yes, sikuangi kwenyu nijue.
I don't want you to tell me how many times that you read the Bible.
Ni Mungu anakuanga hapo ukisoma Bible.
It is the Lord that is there when you read the Bible.
Danganyana. Nasoma, unadanganyana unasoma Bible.
You lie that you read the Bible,
Na yeye mwenyewe najua usomi.
and you know very well that you do not read the Bible.
Yaani vibaya.
That is wrong.
Na naomba some Bible.
And I'm begging you to read the Bible.
So ya tatu,
The third thing,
nataka kuona vile mnaendanga fellowships.
it's how you attend the fellowships.
So unaona rafiki yako anaenda fellowship ama ni wewe mwenyewe unajitakia?
Is it because your friend goes to fellowship or because you love to go to the fellowships?
So hiyo sana sana ni kwa high schoolers.
That one is according to mostly to the high school.
Ukiwa shule
When you are at the school, you
nasikia chaplain anasema ai, kuna fellowship. Hapo unasema ai, mimi siwezi enda hiyo fellowship, kweli kuna nini huko ndani?
hear someone say, your fellow Christian is saying that there is a fellowship, and you say that you cannot attend because you ask what is there in that fellowship.
Alafu unaona rafiki yako anaenda fellowship, pia unaenda. That is peer pressure.
And you see your friend going attending the fellowship and you attend. That is what we call peer pressure.
Haujui kama huyo msee ameenda kusaidika, alafu unamfuata tu, ukitoka hapo nje uko empty. Haujui kitu umeenda kunini.
You don't understand that that person is going to get help and you follow. When you get out, you get out empty-handed.
So fellowship ina help mtu agrow spiritually na mental.
Fellowships help one to grow spiritually and mentally, ama kukua katika kiroho na katika kimawazo.
So mi like tunaweza sema as a fellow Christian, mchague marafiki wisely.
Ambacho naweza say, what I can say as a fellow Christian ni kwamba you select your friends wisely.
Najua unaweza chagua rafiki yako juu anaenda bash,
You can select a friend because ana attend parties.
na hiyo ni vibaya. Unaweza chagua rafiki yako anavuta bangi, hiyo ni vibaya, kwani ashindwe.
You can select a friend who smokes.
Na so mimi naweza ambia tafuta rafiki anaweza kuguide kwenda church.
You are asked to seek for a friend who can direct you to kwenda kanisani.
So my mama najua mimi sitembeangi na rafiki wako hivi hivi, wasiwajui kitu anafanya kwa maisha yao.
His mother knows that he does not just select friends that do not have a vision or a goal.
So mimi nikiona msichana niambia, buda na form anaenda kanisa, hiyo ni nini? Mimi nawaambia aje, ai tulia, naenda kanisa alafu sitongea. Mimi naona teens mko na one direction tu, ile kitu naweza waambia tu.
Wanarika mnaulizwa muwe na mwelekeo mmoja, hiyo ndio anaweza waelekeza.
Unaweza ona rafiki yako anaenda church,
You can see a friend who is going to church
yo uende, hiyo ni mzuri.
and you go, that is good.
Sijakataa. So mimi ile kitu naweza ambia hapo kwa marafiki, mjichunge.
What I can tell you about friends is that just watch.
Je, shule yetu
Because of your school,
na wase form fours. Kuna mse alikuja akanitishia akaniambia aje, ai yo, unaenda kanisa mbona? Nikamwambia aje, jua hizo bangi zako. Nikamwambia vizuri sana, najua unavuta bangi, hauendi kanisa. So hizo bangi zimekupeleka wapi? Eti saa mimi nimeenda kanisa, Mungu akanisaidia. Kazi yako ikifika saa 2, kwa pale hivyo choo, navuta sigara yako kama bangi sijui. Yote shule ziko, na najua. So mimi huyo rafiki akaniambia aje, ai bro, yo si hapo hivi niko na shida. Akaniambia aje, ati mimi naweza penda unisaidie juu mimi siwezi acha bangi. Nikamwambia aje, ile kitu naweza kuambia, bangi si mzuri na bangi si chakula. Unajua unaweza isinjaa useme aje, acha niende nipige bangi. Na pale hivyo umeacha chapo ama mchele, nasema aje, mimi siwezi enda kukula, mimi acha nivute hii bangi yangu nionekane sasa nisaidia. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni tunaweza kuambia uokoke bana. Ukiona hiyo bangi, pia mnaweza sema hivyo juu nime experience wasi most wa shule yetu wanaenda job wakati wa lunch, nashindwa rada. Hao wameenda kufanya nini? Hivyo choo. Hai, nasema acha nifike choo nione. Kumbe nje hivi, nasikia harufu ya bangi. Wewe. Nikasema Mungu tu awasaidie tu. Juu nakumbuka nilikuwa napewa story na my mom. Na kazi mwenye alikuwa anapenda kumchokoza nikiwa mdogo. So huyo mtu alianza tu hizi bash parties nini nini. Sasa kidogo kidogo akakuwa addicted. So alikuwa anapenda kuvuta bangi na nini.
Sikia kuna sherehe anaenda. So one day my aunt akaenda hapo kumuita, akapata msee ako hapo hivyo chini. Sijui nini nimemfanyia nini. So me, my fellow Christian bana. So importance of salvation.
Umuhimu wa wokovu.
Najua Asimusa anasema sasa huyu anasema nini? Mimi nimekuja kunini, mimi nimekaa mtu kupreach, mimi sijakuja hapa kupeana story, nimekaa kupeana tu preachings. Ndio unaweza sema, ai, su mse apreach amalize masaa yake aende. Na mimi na respect wasee sana decision zao. So ile tunaweza ambia tena eternal life. Ukiwa kwa Mungu, hauwezi enda kuvuta hiyo bangi, kwenda kwa rafiki anakupea bad advices, ana nini, ukisikia kuna bash unakataa, unasema ah, mimi napenda Mungu, acha niishie kanisa. Hiyo Wednesday wakati ya Madam Peter anasema teens kamini kanisa. You always mimi naenda kanisa. Madam Peter akisema kamini kanisa, mimi nakuwa hapa by 1:30. 1:30 nasema yani kama hapa nikae hata kazi na kazi siwezi enda kufuata marafiki wananiambia twende tuzurure. Sipendi hivyo. Nikiwa home nakanga tu hapo nasoma. Ama saa zingine nasema acha nisikize ka redio. Sitaki kwenda kutembea na marafiki wabaya. Sema Mungu tu nisaidie. Juu hii life kuna wase tulianza na wao, sasa hiyo hayuko. Kuna wase tulianza na wao shule high school hayuko. Wengine walipewa G juu ya bangi, wengine walifukuzwa ya school fees. Mimi niko hapo, nashukuru Mungu mimi sijafukuziwa kitu. Nashukuru Mungu ndio ameniweka uhai na niendelee kuwa mzima na nijue life ya God inakuwa. Na kitu ya pili naweza ambia bearing fruit for the Holy Spirit. So tukienda pale hivyo Galatians 5 verse 22 tunapata the fruits of the Holy Spirit. Inasema joy, peace, love, patience. So naweza ambia change tu. Ukisikia kuna pale hivyo church, pale hivyo Maraba, nasema acha niende niokoke. Unajua hujaokoka, ndio uokoke mapema. Ndio hujui ile siku Yesu atakaa. Utajua akamtuka mwizi achukue wasee wao aende, wewe uache hapo uanze kusema sijui nini. Oh, nimeachwa sijui nini. Ile kitu naweza kuambia tu uokoke. Jana kumalizia, naweza enda kumalizia. Kuna huyu rafiki yangu mwingine nini nimempitia. Yeye alikuwa kwa hiyo the same mabangi, pombe. Yeye alikuwa msee wa addicted. Hawezi fanya kazi bila hiyo kitu. Shetani ashindwe. Mimi nimwambiaje? Ile kitu naweza kuambia tu kwa Mungu, akaniambia, sasa huyo Mungu ushaimuona? Nikamwambia hapana, sijaimuona Mungu.
Alafu nikamuuliza, sasa umevuta hiyo bangi inakusaidia wapi? Inakusaidia wapi? Ile kitu naweza mwambia, hiyo rafiki aliokoka after one week. Anashukuru Mungu, alikuwa mbaya huyo kijana. Angeweza kusoma bila hizo vitu, alikuwa pedi, alikuwa amezoea. Unamwona class ameanguka, ajua nini bangi. So ile kitu jinsi naweza waambia, familia yenu mzae ama madhe anakufunza mambo mbaya. Ile kitu naweza kuambia uokoke. Juu nilifunzwa jana. Ukiona hiyo background yenu iko poa, ukue attentive kwa Mungu. Jua si watu most wameokoka. Alafu kitu kingine nataka kuambia, saa Mungu amenionekania nikiwa nini? Hiyo story for another day, sitaki kukumbuka. Class 7 nilikuwa na kiburi. Sikuwa na hadi madhe yangu, sister yangu. Nilikuwa mtoto mbaya, gangster. Gangster, wasi wangepita hivi hiyo area angejua, gangster amepita. Ule ndiye anakosa kuobey mzazi. Sasa class 8 nikakuja nikajua Mungu. Nikakuja nikaingia kwa will ya God. Kaanza kufuata I follow friends pale hivyo Francis ananiambia, twende kanisa. Naambia aje niko na kazi. Hadi inabidi niache kazi yangu. Nasikia ni mambo ya kanisa, nasema heri hadi sasa niache kazi yangu niende kanisa. Najua si watu most walikuwa wanadhani sitakuwa. Kitu kingine, wakati niliamua kuwa kwa Mungu, niliona kwa Mungu huwezi choka, lakini ukiwa huko nje unaweza choka. Najua unaweza sema, sasa kwa Mungu sasa nani anaweza kuwa hapo hivyo? Nikifika Saturday na kuja church. Some Saturdays unajua ni mzuri kuobey madhe. Yeye ananiambia aje, fanya hapo kazi yako alafu utaenda kanisa. Naambia aje mama? Sawa, acha nifanye alafu nitaenda kanisa. Ananiambia aje, sawa. Alafu ikifika hapo 6 nasema acha niende home nione bro yangu hapo. Ya si mzuri kuona bro yako ako na shida na uko hapo. Saa zingine jinsi unafaa kuobey madhe yako, ndo anakuambia na Mungu awabariki.